Nimalizie kwa quote mbili au maneno mawili. Moja, alisema Hillary Clinton, alisema kwamba women are the largest untapped reservoir in the world, kwamba wanawake bado ni rasilimali ambayo haijatumika bado duniani. Tuko wengi lakini hatujatumika vyema bado duniani. Sasa hapa inawezekana kwa mawili, labda hatujajitokeza tukajulikana kwamba tunaweza tukatumika vyema, au labda katika mambo ya utawala, utawala bora na nini, kwa wenzetu unawaweka upande wanawake. Lakini nataka niseme kwa sisi Tanzania tumebahatika sana kwa nguvu yetu inatambulikana kikatiba, nguvu yetu inatambulikana kisheria, na utawala, serikali yetu inatumia nguvu ya wanawake. La kwetu sisi ni kujitokeza kwa wingi, kwa wingi kuonesha uwezo wetu ili tutumike katika maeneo tofauti tofauti. Lakini pia mwandishi mwingine anaitwa Roseanne Barr, yeye alisema kitu ambacho wanawake hawajakijua ni kwamba nguvu hupewi, unachukua au unaionyesha. Alisema hivi, the thing women have not yet learned is that nobody gives you a power, you just take it. Ni kuona fursa iliyopo. Hakuna mtu atakaye kukwambia njoo, nataka nikujenge 1 2 3 4 5 ili uende mbele. Na akitokea akikwambia hivyo, ndio yale amesema Mama Madawili hapa, hutafika mbali, kwa sababu utakuwa mtegemezi. Utajua kwamba mimi nilijengwa, kama si fulani nisingekuwa. Kwa hiyo hakuna mtu atakuita akwambie hii ndiyo nguvu yako, nenda. Ukiacha aliyekulea, aliyekukuza, mwalimu aliyokufundisha primary, sekondari na chuo, labda ukifika kwenye nafasi za kazi, bosi wako ambaye atakumenta vizuri, ambaye atakulea vizuri. Lakini mengine it's upon yourself. Ni wewe mwenyewe kujiongeza, kuangalia fursa zilizopo, uzitumie vipi, ujiongezee nguvu na uweze kwenda mbele. Sasa wanangu, nadhani mmenielewa. Nadhani mmenielewa. Sasa kama mmenielewa, wazungu wanasema mpira uko mbele yetu, uko kwenye uwanja wetu. Ni sisi jinsi ya kuucheza mpaka ufikie goal, lengo ambalo unataka kufikia. Kuna yale unayoweza kufanya, lakini kuna yale ambayo ukimwomba Mungu, Mungu naye anakusaidia kusogea. Kwa hiyo niwaambie, jielekezeni kwa Mungu, jengeni heshima, jengeni nidhamu, chungeni maadili yenu, jielimisheni. Kusoma ndio kila kitu. Someni, jielimisheni, lakini pia mjiamini. Unaposimamishwa kusema kitu, sema unachokiamini. Usiseme ulichokisikia. Ulichokisikia ukija ukiulizwa swali utashindwa kujibu. Lakini ukisema unachokiamini unakijua na utajibu maswali yote yatakayokuja mbele yenu. Wanawake oye! Nguvu ya wanawake oye! Mmechoka? Nguvu ya wanawake oye! Mimi niwatakie kila la heri na Mungu awasaidie katika safari zenu.